Nani Marcel, sikia? Yo. Sikiliza basi.
Sasa
Sikilize basi kwanza, mbona unakuwa hivyo? Mimi kuna issue hapa nataka nikuelekeze hapa. Sikutaka niongelee kule ndani, mke wangu atasikia. Sasa hapa kuna mzigo hapa.
mimi sina kwamba naelekea basi, sasa maagizo gani tena tumemalizana?
Sawa sasa sikiliza.
Kuja kukusalimia tena unataka kuniagiza?
Sikiliza, shika hivi.
Nini?
Kuna mzigo huu hapa huu. Nataka ukautume, sawa? Huu unaenda Mwanza. Nimesema wapi?
Nini kwa tuelekezane kwanza taratibu nini?
Hii hapa ni dawa, hii inatakiwa isafirishwe iende Mwanza hii hapa. Kesho asubuhi saa 12 mgonjwa anatakiwa anywe hii dawa. Kwa hiyo cha kufanya hapo kusafirisha mpaka Mwanza ni
Hapa ndo napapenda.
20,000. Shika hivi. Shika shika.
20,000 sio 20,000 bwana. Yaani Mwanza 20,000 kweli pale?
Mwanza 20,000 kutuma, hii ni bahasha tu, sio nani.
Ina dawa.
Shika ni dawa hizo.
Sema
Inatakiwa mgonjwa kesho saa 12 ameze.
hizi atamaliza mwezi hizi dawa.
Ni mwezi za mwezi hizo, ni dozi.
Kwa hiyo cha kwangu hapa kidogo tunafanya.
Wewe nani fanya hiyo kazi kwanza. Mimi na watu hatuwezi kushindwana.
Fanya hivyo.
Hamna shida Masele, wewe nenda. Mimi sikutaka kuongelea kule ndani. Wewe nani maliza hiyo kazi.
Ah, okay, anyway, nitamaliza hivi. Usijali bwana.
Nani halo?
Haya.
Ana mambo nayotaka mimi hapa. Wameisha hao. Kanini haka? Ah. Kanini haka? Ah, kanini haka? Ala, kanini haka? Eh? Kanafanana na nini?
Ah, Odi.
Karibu leo.
Kwema kwema.
Mambo vipi?
Ah, nashukuru Mungu. Kwanza.
Acha mambo sio kumwagia mizigo bwana. Yaani shambulia mpaka jua lote hili mdogo wangu.
Hamna kazi. Hii ndio tunapoza engine kwanza off time kidogo.
Hebu shambulia kidogo. Wow. Wonderful.
Sasa mimi na shida moja.
Karibu sana.
Kuna mzigo nimeuleta hapa unabidi uende Mwanza.
Ni mzigo gani?
Hizi ni dawa.
Ni dawa.
Zinabidi
Sawa, maana huu mzigo huu unajua unaelekea Mwanza, yaani umewahi sana. Yaani maana chuma ingeondoka hii, ina maana mzigo ungesafirishwa kesho.
eti na bahati. Sasa lakini mtu mwenyewe anapelekewa dawa ni mgonjwa, inabidi asubuhi mapema ameze hizi dawa.
Sawa. Asubuhi tuende akachukue mzigo. Jina lake nani? Jina lake nani?
Jina lake anaitwa Mama Liogero.
Mama Liogero. Mama Liogero sio Dio Boy. Sawa.
Ndio.
Umesema ni dawa.
Dawa lakini mwanae ndo anayetuma.
Sawa, haina shida.
Ndio kaniagiza.
Thamani yake
Dawa thamani yake ni 20,000.
20,000.
Ndio.
Sasa thamani ya mzigo ni 20,000, basi hapo natuma tafanya 10,000 dogo.
Ah, ndugu yangu sasa sawa, lakini angalia kwamba na mtu mwenyewe ni mtu mzima na wewe mwenyewe una mzazi na mimi mwenyewe na mzazi, lakini huyu ni mama wa rafiki yangu.
Si mpaka Mwanza.
Mimi nimeagizwa tu. Hebu angalia kwa hebu fanya.
Unajua unaongea kwa uchungu utanifanya niweze kulia.
Hebu fanya utu bwana.
5,000.
Ndio niliokuwa nayo kusema kweli.
Bah.
Na sipomeza hizo dawa basi ujue mambo yote yanaharibika.
Mwenyewe bwana sema utu wenyewe ni muhimu sana bwana. Sawa, haina shida bro. Namba ya mzigo ni 11 11.
Hapa ndio.
Namba yake ya simu, naandikia namba yake ya simu.
Namba yake ya simu ni 0 ngapi 6 8 nani hapa? Hapa iko weka hiyo mwisho malizia.
9.
8 hapo mwisho.
Sawa, risiti yako hapa mdogo wangu. Sawa eh?
Asante sana.
Aende asubuhi sana ofisi zetu pale akachukue mzigo mapema sana.
Nashukuru. Sasa nilikuwa nauliza tu swali lingine. Hivi mfano kama ningetaka kusafirisha, kwa sababu kuna siku nyingine huwa nasafiri sana. Nikileta hapa kreti zangu 10 mnaweza mkaniletea.
Acha kupambana bwana.
Leo za baridi lakini.
Naweza nikazishambulia zote hivi.
Haya wala.
Kwa hiyo umesema ni dawa hii.
Dawa baba.
Sawa sawa. Wateja watakuwa wateja wa Mwanza wanagonga simu kweli. Mizigo watapata bwana. Dawa gani nzito hivi? Huyu tutajuana. Mambo ndio yataka bibi.
Zako tumia akili. Mimi nini?
Unachonipiga mimi kelele nini?
Sio kelele, mzigo hujafika sasa.
Sasa kukesha kwangu mimi tofauti nini? Wewe umenipa hela nitume mzigo.
Yaani wewe kazi yako unakesha bwana. Twende bwana.
Usikie tutaumizana.
Nikwambia uje utume mzigo haya, mzigo hujafika mpaka leo.
Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi sio gari. Sawa bwana, wewe umenipa hela nilete mzigo upelekwe.
Watu wengine hawa.
Hapa ndo ulipotuma. Sasa wewe unataka ndiye manake.
Hapa ndo umetuma mzigo.
Sasa jamani, hey, kwa mna kelele sana. Yaani mnaingia kwenye ofisi za watu tunaanza hapo nafikiri hapo ni kwa Mkapa.
Wala sikiliza, huyu bwana mimi nimemwagiza jana aje atume mzigo, sawa?
Ehe.
Nimempa mzigo na hela ya kutuma mzigo. Sasa mzigo hujafika.
Ah, mzigo ni mzigo gani?
Dawa. Wewe umenipa ufike usu.
Ah, dawa. Jina nani? Jina nani bwana?
Mama Leogeo.
Ah, ndio ulikuja jana.
Ndio.
Pole bwana, pole.
Sasa
Sasa bwana, kwa changamoto bwana, ile gari yetu moja hii ilipata shida. Kuna baadhi ya mizigo na sasa sijajua. Siku mtu alishusha njiani, yaani sijui kimetokea nini.
naona
Yaani sijui hata kimetokea nini, lakini hatuna shida. Jina nilisema jina nani?
Mama Leogeo.
Mama Leogelo.
Waliogera. Sawa. Ndio toa 5,000 basi ndio? Ndio toa 5,000.
5,000?
Wewe ndio toa 5,000.
Si kutokana na thamani au
Ya mzigo. Sasa mzigo thamani yake 20,000, si ndio?
imradi si mzigo ufike tu, yaani mlango ni mzigo ufike. Kwa hiyo haikuhusu wewe bwana.
Dogo, hebu tu serious basi sawa.
Haya sawa.
Naam.
Ulitoa 5,000.
Si kutokana na
Thamani ya mzigo ni shilingi 20,000, si ndio? Si ndio dawa? Tusamee bwana, tuwie radhi. Tuwie radhi sawa.
Naona wakarimu.
Tuwie radhi. Sasa kama ni dawa thamani, lakini 5,000 ya kutumia mzigo tutaweka huko sawa.
Wakarimu kabisa. Lakini ndio.
Itabaki hapa hapa hii 20,000 kanunua tena dawa hizo. Halafu tutatuma tena.
Sasa umeona ufanye huduma na watu kama hawa.
Sasa nani bwana vipi bwana dawa wapi bwana dawa?
Shika kwanza.
Simu yangu sasa dawa vipi simu yangu mle simu.
Simu gani?
Simu wewe basha simu yangu.
Simu yako ya vipi sasa umenipa mimi dawa nilete nitume.
Mle kulikuwa kuna simu mle sema acha tena.
Unajua mgonjwa anaweza kafariki kwa ajili ya kupumbavu wenu.
Kanunue dawa yatumiwe apone.
Chukua dawa mtu apone, tuma tena mzigo.
Wewe bwana nisikilize, mle kwenye bahasha hamna dawa ujue. Kule ile ni nani ni simu ile.
Uleka nini?
Simu ile.
Inaenda wapi sasa?
Mwanzo ile simu nilikuwa namtumia mama yangu ile mama Leogelo.
Sasa wewe mbona usemi kweli?
Wewe dogo, wewe umetoa nini hapa?
Mimi aliniongeza dawa.
Ni dawa.
Sababu ya dawa.
Nimekurudishia hela nini hapa? Haya, mna muondoke hapa.
Sikiliza.
Hapa hatoki mtu hapa, mimi nataka simu yangu ujue. Mimi wewe sikiliza ujue.
Na wewe bwana, wewe mtu mwema bwana, wewe mtu mwema.
Yaani ni bora waje askari hapa.
Mtumie wapi simu yangu? Wewe naye vipi?
Dogo.
Sikia wewe, ngoja kwanza.
Wewe ngoja kwanza.
Sikiliza, ngoja kwanza.
Sikiliza customer care.
Ni bora waje askari hapa kuliko nikafungulia mbwa.
Shauri yako.
Sasa askari na askari hapo wanafanya.
Yaani nikifungulia mbwa wao ndio wanang'ata vibaya mno. Wanang'ata eneo tu ambalo la kushambulia. Naomba ondoke hapo. Sasa mambo kwako. Jinsi wewe utuma dawa.
Bwana. Da, wapi simu bwana? Masele simu yangu bwana.
Sema dawa. Ta. Panado. Kichwa kinaniuma kweli nikameze. Wameisha vibaya mno. Nyosha maelezo bwana. Natuma simu nasema natuma dawa. Dawa 20,000. Umbe kukosa 20,000 wa kumrudishia mtu. Mwendo wa selfie hao. Hao wamechukia. Watakuwa hawajachukia bwana. Wameisha vibaya mno. Wasubiri wengine walete kompyuta waseme wanatuma nyanya. And mambo nayataka mimi. Wameisha.
Pengo Makeke.
Jerome. Nipo kwenye amri hapa.